Ni ziara ya mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko kwenye mgodi wa Katavi Mining kwa lengo la kukagua maendeleo ya shughuli za uzalishaji sambamba na kusikiliza changamoto zinazomkabili mwekezaji na kujua ushirikishwaji wa wachimbaji wadogo wa eneo hilo.
Kwa mkoa wa Katavi hilo ni swala kubwa sana. Wananchi wamepata ajira, wananchi wanapata kipato, lakini pamoja na hayo serikali inaingiza mapato, mzunguko wa fedha unaongezeka. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni sehemu muhimu sana ya uwekezaji ndani ya mkoa wetu wa Katavi.
Mpaka sasa kampuni yetu imeweza kusafirisha idadi ya kontena 202 tangia tumeanza kazi zetu hapo Machi 2021.
Ujio wa huu mgodi wa Katavi Mining umetusaidia sana sisi wachimbaji wa mkoa wa Katavi. Sasa hivi tumepata soko la kuuza marudio yetu, na kwa kweli tunapata bei nzuri sana na inatufanya kwa kweli tutatue changamoto nyingi za uchimbaji wetu wa madini.
Mfano hapa ile ya mwaka jana ambayo alitoa, tuliweza kujenga darasa kwa maana kuanzisha shule ya msingi katika kitongoji cha na kijiji cha Magula ambacho tayari na shule imeshasajiliwa, sasa watoto wanasoma.
Baada ya kukamilisha ukaguzi huo, mkuu huyo wa mkoa akawa na haya ya kusema. Mbali ya kuridhishwa na hali ya maendeleo ya uchimbaji katika mgodi huo, mkuu huyo wa mkoa amemuomba Waziri wa Nishati January Makamba kusaidia uharakishwaji wa kufikishwa kwa umeme wa gridi ya taifa mkoani humo ili kuwezesha wawekezaji kupunguza gharama za matumizi ya jenereta kwenye uendeshaji wa mgodi huo. Moses Mohamed, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.